Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah. Yeah, baba. 92.1 Crown FM. Niko na Raisi Kiki.
Moshi. Na unaenda kuimba au?
Moja, mwisho 10, 2, 3, 4, 5. Hakuna Ya Yanga inayopendwa kuliko ngoma zote, si ndio? Sasa you gotta play one more time, bro. What's going on, bro? Let's go! Let's go! Let's go! Mnaipenda Yanga nyinyi, mnanizidi.
Wananchi! Oya, tunataka timu zingine waone. Washa tochi uwanja mzima.
Washa na huku, washa na huku, washa na huku.
Kama una simu yako washa tochi.
Bana, kama ulivyoshuhudia, hizi ni show mbili kubwa za wasanii wakubwa kutokea hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Pembeni kuna show ya mtu mzima Alikiba. Hii ilifanyika mnamo Agasti 3, 2024 pale Benjamin William Mkapa. Ilikuwa ni siku ya Simba Day. Lakini pia upande wa pili ni msanii Harmonize aka Konde Boy. Hii show yake ilifanyika mnamo Agasti 4, 2024, ilikuwa pale Benjamin William Mkapa. Hii ilikuwa ni siku ya Yanga Day. Haya ni matukio mawili makubwa ambayo yamefanyika weekend ya wiki iliyopita pale Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa moja ya mijadala mikubwa ambayo imezuka kwenye mitandao ya kijamii ni kulinganisha hizi show mbili, kati ya show ya msanii Alikiba lakini pia show ya msanii Harmonize aka Konde Boy, bosi na mkurugenzi kutokea kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Kwa mujibu wa Baba Levo, yeye amemrushia madongo msanii Harmonize akidai ya kwamba aliharibu shughuli ya Yanga Day. Hayo ni maneno ya msanii Baba Levo ambaye ameyachapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweka wazi ya kwamba shughuli ya Yanga ilikuwa ni nzuri, lakini kuna msanii ambaye ameiharibu shughuli hiyo. Bila shaka alikuwa akimtarget msanii Harmonize. So Harmonize, mashabiki wamemvaa mtandaoni wakidai ya kwamba hakuwapa performance nzuri kwenye siku ya wananchi, siku ambayo wananchi walikuwa wakisherehekea siku yao ya Yanga Day. Lakini pia kwa upande wa msanii Alikiba aka King himself ametokea kupongezwa na mashabiki wa pande zote mbili, nikimaanisha mashabiki wa klabu ya Yanga lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club, wakidai ya kwamba jamaa alicheza vizuri kwenye stage, aliwapa performance ya kibabe mashabiki wa Simba. Maandalizi yake yalikuwa ni mazuri, zoea ambavyo aliingia kwenye show yake, zoea ambavyo aliteka audience ambayo ilikuwa pale Benjamin William Mkapa, aliwapa show nzuri, na hii wanaita kama moja ya top performance kwa Alikiba ambayo ameiachia siku ya Agasti 3, 2024 pale Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa msanii Harmonize aka Konde Boy, mashabiki wamemvaa kwa sababu moja, ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye amekuwa na ubunifu mkubwa kwenye show zake, lakini kile ambacho alikifanya Agasti 4 pale Benjamin William Mkapa kilikuwa ni kama kitu cha kawaida, ukizingatia ilikuwa ni platform nzuri ambayo Harmonize alihitaji kuonesha ubunifu wake kwenye stage, na ndio maana mashabiki wa Yanga wenyewe ni miongoni mwa watu ambao wengi wao hawakufurahishwa sana na kile ambacho Konde Boy alikifanya kwenye stage siku ya Yanga Day. Lakini pia DC wa Instagram kupitia kipindi cha Jilani kinachosikika kwenye masafa ya 92.1 Mini Crown FM, yeye kwa upande wake amemchana msanii Harmonize akidai kwamba hakuitendea haki, akidai kwamba hakutendea haki stage ya Yanga Day kwa sababu ni platform kubwa ambayo alikuwa ameipata, na Harmonize ni mtu ambaye ana hit song nyingi, so alitarajia kwamba angekuwa selective ngoma gani ambazo ataperform, ngoma ambazo zingeiamsha audience ambayo ilikuwa pale Benjamin William Mkapa. So hayo ni maneno ya DC. Ukipita kwenye official page yake ya Instagram utakutana na video ambayo alikuwa akimdisi mtu mzima Harmonize kwa performance ambayo alionyesha mnamo Agosti 4, 2024 pale Benjamin William Mkapa. Wewe kwa mtazamo wako ni msanii yupi ambaye alifanya performance ya kibabe kati ya msanii Alikiba na msanii Harmonize? Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Bye bye, till the next time.